Bila shaka tuna imani kwamba wahalifu hao ambao wanaendelea kuwanyanyasa na kuwadhulumu wakazi wa Nakuru watapatikana na mkono wa sheria. Tuangazie elimu. Mamia ya walimu wanagenzi wameandamana leo hadi bungeni kuwasilisha malalamiko yao wakitaka kupewa kandarasi za kudumu pamoja na kuheshimiwa. Walimu hao walisema hawatakubali kurejea shuleni mwakani chini ya kandarasi za muda. Ann Musungu na taarifa hiyo.
Walimu wanagenzi wa sekondari msingi kutoka maeneo mbalimbali nchini walimiminika jijini Nairobi wakifululiza hadi bungeni kuwasilisha ombi lao la kutaka kandarasi za kudumu na mwisho wa kile wanachokiita hali ya sitofahamu ya muda mrefu. Zimesalia takribani siku 30 kabla ya mikataba yao ya uwanagenzi kukamilika. Walimu hao wanatishia kutorejea darasani Januari mwaka 2026 endapo hawatapewa kandarasi za kudumu.
We have to be treated fair. We don't have to be discriminated. These teachers has been discriminated because, one, we are being told to renew the contract.
We want to send a clear message. If at all by January, these teachers will not be confirmed. Therefore, we shall not go back to class, and this CBC which we have implemented well, we shall paralyze it. We shall not go back to class.
Walimu hao pia wanasema wanakerwa na hatua ya kufanya kazi kwa saa 40 kwa wiki ilhali malipo wanaopokea ni ya chini mno. Wanasisitiza kuwa wanayoyafanya hayaendani kabisa na malipo yao, hali inayowafanya wahisi kutothaminiwa na kusukumwa ukingoni. Aidha, wanadai kwamba wengi wao wameshindwa kukidhi mahitaji yao ya kila siku, jambo linaloacha wengi wakikabiliwa na msongo wa mawazo kutokana na maisha kuwa ngumu.
Number one, 17,000 is not even a stipend. It is small money. For example, if you live in Kiambu County, you pay rent, ulipe rent 5,000. Ununue chakula 5,000 ingine. Chakula hizi zinaitwaje? Hizi shule zetu kahutini zinaitwaje? We are not given lunch, we are not given even breakfast. There is nothing, transport, there is nothing you can do with 17,000 stipend as a teacher.
We need a very clear information about the 7.2 billion that we were allocated on July. The money was allocated. We are wondering, where is the money?
Macho yote sasa yameelekezwa kwa Tume ya Huduma za Walimu, yani TSC, kuona ikiwa itasikiza kilio cha walimu hawa na ni hatua gani itakayochukuliwa. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi anasema kwamba maisha yake yamo hatarini.